Au unasemaje? Kimlima kile kimondo kile.
Yeah, hapo ndo kama unavyoona uwanja wetu wa AFCON ulioko Arusha, na hapo unaambiwa kwa takriban imefikia asilimia 50 na kitu. Lakini kama unavyoona hapa ndo tupo upande wa magharibi, yani kwa maana ya VIP. Lakini kule ni kwa wenzangu wa mzunguko. Kwa hiyo ndo unavyoona hivyo, yani bado tunapambana kuhakikisha tunakamilisha mambo hayo mazuri kabisa. Yeah. Na nafikiri hata ukiona hapa tupo floor ya juu kabisa, yani hapa ni floor ya juu ambapo hebu onyesha mpaka huko kidogo uone mafundi wanavyofanya kazi. Unaona kama hivyo. Yeah, kwa hiyo kama unavyoona hivyo ndio hivyo. Hapa nafikiri kuna upande ule pale. Upande ule panashuka hivyo hivyo, kutakuwepo na makamera kamera kule kwenye kona. Hapo kule kuna panda. Na vile vile upande ule ambapo ndio kunamalizia sasa, kule patakuwa na chini chini kidogo, alafu panapandia pale. Kwa hiyo hapo tupo juu. Kwa hiyo uwanja wetu umekaa kinamna. Wenzetu wa Kenya wanatupondea, wanasema uwanja ni mdogo kama bakuli kama sala, lakini nafikiri ni mchoro. Viwanja huwa havifanani vyote duniani, kuna michoro tofauti tofauti. Yeah, kwa hiyo ni hivyo viwanja, na nafikiri maana ya kujenga hivi kwa sababu Arusha sisi tunaamini kabisa ni mji wa kitalii. Kwa hiyo wakati wanakuja watazamaji wa mpira wanaenjoy na mlima wetu wa Mount Meru pale, na siku hakuna mawingu, naamini hata Kilimanjaro kinaonekana kileleni. Kwa hiyo huwa unajengwa kwa malengo, sio tu kufunika, hapana. Kwa hiyo tumewekwa hivi kwa sababu ya kuenjoy mandhari tofauti tofauti. Wakati tunaangalia mechi pia unaweza ukatupa macho yako ukaangalia view ya mji wetu wa Arusha, lakini vile vile na mlima wetu wa Mount Meru. Yeah, vitu kama hivyo basi tunaendelea kupambana. Sisi ndo Watanzania tunapambania shughuli zetu, lakini shout out kwake sana rais wetu pendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Hatuachi kumtaja kwenye vitu kama hivyo sababu watu wanampondea sana, lakini sisi ndio tunaamini ni rais wetu sisi. Hamna option, hamna nini. Sisi ndio rais wetu Mama Samia, tunakupenda sana, na nafikiri katika ujenzi huu hapa amehusika kwa asilimia karibia zote, kwa sababu bila yeye nafikiri hizi fursa zingekuwa nchi zingine tu. Kwa hiyo tunaendelea kupambana bila kusahau jamani, naombeni sana tuendelee kupeana big up na support. Yeah, vitu kama hivyo tu. Sisi ni wajenzi tu, hatuna lolote. Tunajituma kwa nguvu zetu kutafuta riziki, hatutaenda kukaba wala kufanya vitu vingine ambavyo vinavunja amani, vinavunja sheria za nchi. Yeah. Zoom mpaka pale waone inapokuwa. Zoom kabisa taratibu. Kama unavyoona yani hivyo ya. Huu ndio view wa uwanja wetu juu kabisa hapa. Hapa nipo juu kabisa, hapa kuna partition kama kadhaa. Yes. Kama unavyoona huko bado ni juu, VIP pale. Yeah. Uwanja wetu ndio ndivyo ulivyo mpaka huko chini. Hiyo ni floor kabisa. Mashabiki watakuwa wanakaa kwa kurelax.
Sema kuuliza. Anachukua anajiami mapema.
Wa! Haya.